Yangu bora nilivyokukuta.
Hiyo bora vipi udugu? Unajipya?
Shoga yangu, ile kitabu cha kwa nakitafuta, mdogo wangu Adili kakiokota.
We, unasema kweli?
Ndio kitakuwa hicho hicho kwa maelezo ulionipa, ndio hicho kitabu ninachokitafuta.
Hili jambo zuri sana. Kama kweli kile kitabu ninachokitafuta ndio anacho Adili, itakuwa vizuri. Sasa basi, mimi niache niendelee na shughuli zangu. Nikimaliza nitakuja kuonana na Adili.
Sawa shoga yangu, ngoja niende nyumbani kwanza.
Sasa nisikilize. Hakikisha iko kitabu Adili akitoi kwa mtu yoyote.
Nitakilinda.
Sawa, wewe nenda.
Sawa, bye bye.
Nitahakikisha kila kitu kinakuwa changu.
He, shogangu, mbona upo hai hai hivyo tena jamani?
Nimetoka zangu huko kwa Siwema kumpelekea taarifa kwamba mdogo wangu Adili kakuta kitabu cha kichawi.
Kitabu cha kichawi? Ina maana mdogo wako kaokota kitabu cha kichawi?
Eh, si unajua kitabu cha kichawi hapa kinavyotafutwa eh? Na ndio maana nikaenda zangu huko kumpelekea taarifa kiongozi wangu ili anithibitishie kweli hiko ni kitabu cha kichawi.
Una uhakika kweli hiko ni kitabu cha kichawi?
Na uhakika kwa maelezo alionipa Adili, nikamuelezea na Siwema akanithibitishia kweli hiko ni kitabu cha kichawi.
Haya bwana.
Sawa, ngoja mimi niende nyumbani kamwahi mdogo wangu Adili. Si unajua nimemwacha peke yake.
Haya. Nyambekai. Nyambekai.
Be. Vipi tena mbona hai hai?
Nyambekai.
Eh.
Nishajua kitabu kilipo.
Ushajua kitabu kilipo?
Ndiyo, ila tu bado sijakitia mikononi mwangu.
Ah. Hapo ndipo unapoharibu. Unaponiletea taarifa kama hizi, hakikisha uwe na kitabu mkononi. Kwa hili umenikosea. Nakupa onyo. Utaporudia tena mara nyingine kuniletea taarifa ambazo bado hazijakuwa rasmi, nitakupa adhabu. Nenda kakifuate kitabu haraka sana.
Sawa mkuu.
Yaani alipokuja hapa nikajua tayari kitabu kashakishika. Navyohangaika nacho kukitafuta, afu analeta maneno.
Kadiri, nimesikia umeokota kitabu. Ni kweli umekiokota hicho kitabu?
Vipi kwani sister, mbona umekuja kishari?
Kwa sababu mimi nimepotelewa kitabu changu. Nilikuwa nakuuliza mdogo wangu, ni kweli umekiokota hicho kitabu?
Eh, kweli kitabu nimeokota, kipo ndani nimekihifadhi.
Ah, unaweza ukaniletea?
Sawa, ngoja nikakuchukulie.
Sawa, kaniletea.
Kwanza asante sana mdogo wangu, yaani umenifanyia kitu kikubwa sana. Yaani laiti kama ningekuwa na chochote hapa ningekupa, ila nakuahidi mdogo wangu.
Sawa, mazali umesema kitabu hiko ni chako. Sawa dada.
Sawa, asante mdogo wangu, asante sana.
Sawa basi mimi nipo nyumbani.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Jamani. Mungu nipe mimi. Yaani nimeamini yai halina pembe tatu. Yaani kabisa yai halina pembe tatu wala pembe moja.
Zawadi! We Zawadi! Maji yamekatika. Ndani humu maji hamna. Kwa ndoo kachote maji.
Shiva, Ola Shiva, Shiva. Ola Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva.
Zonde, umekuja na kitabu cha uchawi?
Hapana mkuu, sijaja na kitabu cha kichawi, ila nilijaribu kutafuta eneo lao lote, sijakipata kitabu.
Zonde, huo ni uzembe. Inabidi ufanye kila jitihada ukipata kitabu cha uchawi na uje nacho hapa. Sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Ola Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva. Ola Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva. Ola Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva.
Shiva Shiva.
Zawadi, Zawadi, muda umefika sasa kujua sanda nyeusi ilipo. Nenda katika makaburi ya kale, kaburi la mkuu wa wachawi, fukua katikati utakuta sanda nyeusi, Hivyo basi ichukue. Pia unatakiwa kuilinda na kuitunza. Nenda Zawadi,
Nenda Zawadi, nenda Zawadi, nenda Zawadi, nenda Zawadi,
nenda Zawadi, nenda Zawadi.
Ola Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva. Ola Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva. Ola Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva. Ola Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva.
Pole sana, nitakusaidia.
Ola Shiva Shiva, Ola Shiva Shiva, Lama Shiva Shiva, Ola Shiva.